Leo nimeona niwaambie story moja ya Oyole huku kwetu, story serious sana. Kuna mbogi ya Oyole inaitwa mbogi ya Mnyole. Mbogi ya Mnyole, mbogi ya Mnyole ndio ile mbogi mabrathe wanajua kukatia madem Nairobi mzima. Mbogi ya Mnyole na mapeng, eh? Mayela au si wasuka mbaya mbaya. Na mnajua nini? Mimi ndio nakuanga sagara wa hiyo mbogi. Sagara ni kusema mimi ndio kiongozi. Yaani kwa mbogi ya Mnyole mimi ndio nakuanga kunyamba. Mnanipata? Na niko sasa na best yangu kwa hiyo mbogi. Huko amenishikilia mbaya mbaya, anaitwa Bocho. Na mimi mpe advice za madem, namwambia Bocho, ukitaka demu poa mwenye atakupenda uzae naye watoi, muishi maisha marefu, eh? Mwenye ukistruggle ako na wewe. Unajua demu anapatikana wapi mtu wangu? Kwa bar. Ingia kwa mabaesa brother, ona watu wakipiga madhufu madhufu ao, we enda kwa bar, enda kwa bezi ya jaba, au mademu wako hivi. Na ukitaka demu mwenye hizi ni advice na nawaambia mimi ndio huko angasagara, ambia na ukitaka demu mwenye mtasumbuana, ukitupa ngumi yeye pia anatupa ngumi nini, ukilala nje yeye pia analala nje. Hawa demu wanapatikana kwa church. Unaona ukienda church brother, huko wako hivi nikaa wote namwambia. Na ukitaka demu mwenyewe ukimuita anafika, ukimtaka sahi ako hapa sahi, kama umtaki sahi pia akutaki sahi. Unajua demu mpatikana wapi? Au mademu brother hawapatikani, hakuna watu hao my friend. Sasa unasikia Bocho sasa, juzi tumeona mdenge Bocho amemfuata my friend kabisa na yeye alimfikia ra akatani na akaanza kurudi, mpaka nashindwa Bocho kwa derada niambie Santos, huyo dem she is good from far but vile nimemfikia she is far from good. Ona nilikuwa nimekatisikaje watu wangu. Bocho nilikuwa nataka kumwachia akuwe chairman. Juu hizo madozi zangu vile huko amefuatilia my friend. Anafaa kuwa na wademu wote hii Nairobi mzima. Naitwa Santos Odinaree, crowd mbaya, crowd mzuri, Rilitolwembe, ismoto, isngori, chapa ilale, pepeta iwake, kama tamu lamba, kama chungu tema, kelele ya tuktuk, kelele ya mblena, kachingri, kalimbe, hatukunywangi za bure, lakini tukipewa, si ukunywa.